Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 73. Katika mtiririko huu wa masomo tunaendelea kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunamuongelea mtu au mnyama au kitu kilichofanyiwa kitendo. Usijali, ngoja tujikumbushie mifano ndio unielewe vizuri. Mfano tukisema Zungu amekuwa anamchezesha Juma, sasa anayefanya kitendo ni Zungu, yaani ndio anafanya kitendo cha kumchezesha. Na anayefanyiwa kitendo ni Juma, yaani ndio anafanyiwa kitendo cha kuchezeshwa. Hii sentensi inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni Zungu, ndio maana kaanza kutajwa, na kwenye masomo ya mwanzo ndio tumejifunza sentensi za hivi ambazo anayeongelewa ni aliyefanya kitendo. Ili sentensi iwe inamuongelea anayefanyiwa kitendo ambaye ni Juma, sentensi itakuwa Juma amekuwa anachezeshwa na Zungu. Sasa katika mtiririko huu ndio tunaenda kujifunza namna ya kuziongea kwa Kiingereza hizo sentensi ambazo muhusika anayeongelewa ni anayefanyiwa kitendo. Mifano mingine ni kama Amani kampiga Masumbuko. Tukiwa tunamuongelea aliyefanyiwa au kutendewa kitendo ambaye ni Masumbuko, sentensi itakuwa Masumbuko kapigwa na Amani. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni mbili za sentensi zinazomuongelea anayefanyiwa kitendo zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi za takuwa mekuwa, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza being mbele ya will have been. Narudia. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi za takuwa mekuwa, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza being mbele ya will have been. Chukulia mfano sentensi hii ya takuwa mekuwa ambayo anayeongelewa ni anayefanya kitendo, Juma atakuwa amekuwa akicheza mpira. Hii ni sentensi ya takuwa mekuwa inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni Juma. Ukikumbuka tulivyojifunza kuhusu sentensi za takuwa mekuwa, tutaitafsiri hivi, tutasema Juma kisha itafata will have been kama tafsiri ya Kiingereza ya maneno takuwa na mekuwa katika hii sentensi. Alafu mbele ya kitendo chetu cha anacheza ambacho kwa Kiingereza ni play tunaongeza ing na mpira ni bolu kwa Kiingereza. Sentensi yetu itakuwa Juma will have been playing bolu. Sasa hiyo sentensi ya takuwa mekuwa ikiwa anayeongelewa ni anayefanyiwa kitendo, yaani mpira, itakuwa mpira utakuwa umekuwa ukichezwa na Juma. Hapo mpira ni bolu, na kama kawaida tunaweka will have been kama tafsiri ya Kiingereza ya maneno takuwa na mekuwa katika hii sentensi, na baada ya hapo tunaongeza being kama kanuni yetu inavyosema kuwa katika sentensi za takuwa mekuwa tunaongeza being mbele ya will have been kama sentensi inamuongelea anayefanyiwa kitendo, na hii sentensi inamuongelea anayefanyiwa kitendo, yaani mpira bolu kwa Kiingereza, ndiyo maana tumeongeza being mbele ya will have been. Sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa bolu will have been being chezwa na Juma. Kanuni ya pili ni katika sentensi za takuwa mekuwa, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza ed au ene kwenye kitendo au tunaacha kitendo kama kilivyo. Narudia. Kanuni ya pili ni katika sentensi za takuwa mekuwa, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza ed au ene kwenye kitendo au tunaacha kitendo kama kilivyo. Ukiangalia mifano yetu katika sentensi hii ya takuwa mekuwa ambayo muhusika ni anayefanya kitendo, yaani Juma, tumeongeza ing kwenye kitendo kama tulivyojifunzaga masomo ya mwanzoni kuhusu sentensi za takuwa mekuwa. Sasa katika sentensi hii nyingine ya takuwa mekuwa ambayo muhusika ni anayefanyiwa kitendo, yaani mpira bolu kwa Kiingereza, tunaongeza ed au ene kwenye kitendo au tunaacha kitendo kama kilivyo. Yaani kitendo tunakibadilisha kama tulivyojifunza kwa vitendo vyenye neno me. Kwenye maneno ya vitendo ukibonyeza kibonyezo cha me utaona iko kitendo kinavyokuwa.
Kwa hiki kitendo cheza ambacho ni play kwa Kiingereza tunaongeza ed. Sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa ball will have been being played na Juma. Na huu ndio mwisho wa somo la 73. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.